Habari za saizi jamani? Freshi. Mimi naitwa Juma Omari Laurenti, JOL Master. Kwanza niwapongeze kwa ushindi huu mnono wa Halo. Mimi hii kwangu inaonyesha kabisa ninachokitangaza kila siku kwenye peji yangu sio cha uongo. Maana kuna wengine wanatangaza makampuni ambayo baadaye maambasada wanakuja kukamatwa, mmetapeli watu, mmehamasisha watu vitu vya uongo. Lakini kuona kitu kama hiki, hii ni mara yangu ya pili kwa sababu siku najiunga na familia ya SportPesa tulimtambulisha yule Super Jackpot alishinda bilioni 1 yule. Hatari kabisa bwana. Na hawa ndugu zangu wengine ambao sasa hivi wameshinda bilioni 1 ambao ni watu sita wameshinda bilioni 1 ambao watagawana milioni 190 fulani ambayo sio hela ndogo kiukweli. Kwa hiyo mimi nipende tu kuambia Watanzania endelea kubeti na SportPesa. Niwakumbusha pia kurusha kindege cha Aviator. Tusisahau hicho kidude. Mimi kama balozi mwenyewe kabisa, ukipita barabarani utakutana na mabango nimekaa kama sasa, ile inakukumbusha kwamba usijisahau, rusha kindege. Kwa hiyo tuendelee kurusha kindege na kuendelea kubeti na SportPesa. Asanteni sana. Yes.
Shukrani sana.
Na wenzangu wengine wote na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ya kipekee kabisa, kwa majina yangu naitwa Clementina Kinabo, ni branch manager wa CRDB tawi la Oyster Bay ambalo ni jirani na ofisi za SportPesa. Lakini SportPesa ni mteja wetu mkubwa sana katika benki ya CRDB hususani tawi la Oyster Bay. Kwa hiyo nichukue nafasi hii pia kupongeza mwenyekiti kwa kinachopatikana SportPesa pamoja na washindi. Kwa kweli naomba niseme tu mimi nimeshashuhudia washindi, sio mara yangu ya kwanza kuja hapa, lakini nilishuhudia pia ulichokiongea kuhusu bilionea. Ni kweli SportPesa mwaka 2022 ilitoa bilionea, nikishuhudia hapa bilionea anatoka SportPesa na akawa amelipa kodi mzuri tu na anaendelea vizuri, naomba nikwambie mwenyekiti. Kwa hiyo naomba niwapongeze sana. Pia niwapongeze sana washindi kwa kuchagua kufanya betting na SportPesa. SportPesa kama walivyojitaja wenyewe, mimi naweza nikasema ni kampuni halali ambayo ina kile kinachosemwa wanachokipromise wanakifanya ukweli. Lakini nikirudi kama benki ya CRDB, sisi ni partners wa SportPesa kama nilivyosema. Tuna akaunti za aina tofauti ambazo kwa washindi tunaweza tukawafungulia hizo akaunti. Akaunti inaitwa saving account. Ni akaunti nzuri kwenu kwa sababu sasa hivi hatutembei tena na pesa. Pesa tunaweka benki. Lakini tukiweka pesa benki tunapewa kadi ambayo tunaita Tembo kadi. Hiyo kadi inatuwezesha kutoa pesa kwenye ATM, kufanya malipo mbalimbali kama naweza, lakini pia nitapata huduma inaitwa sim banking kutoka kwenye hiyo hiyo akaunti niliyoifungua. Sim banking itakusaidia kulipa malipo ya aina zozote. Utalipa ada za watoto, hata utalipa luku, utalipa maji, malipo yoyote utayatumia kulipia kwa sim banking. Lakini pia kuna kule kwenda kulipa kwenye POS, point of sale, labda unataka kununua kitu kwa kutumia kadi yako, ukiweka kadi yako ile pesa inatoka kule inakwenda kumlipa mtu. Kwa hiyo hatuna sababu tena kuwa tunatembea na keshi kama nina akaunti na benki ya CRDB, kwa sababu nitapata kadi, nitapata sim banking na huduma zingine nitaweza kuzipata.